Jambo la tatu ambalo hili mlisimamia, hizi takwimu mlizozisema hapa za kwamba ni 11% tu ya wazee ndio ambao wanapata matibabu bure. Tafsiri yake ni nini? Kwamba serikali inayosema wazee wanapata matibabu bure sasa hivi inawalaghai na kuwaghilibu wazee wa Tanzania. Sasa ni afadhali serikali pengine iwalaghai na kuwaghilibu vijana kwamba mtapewa ajira, lakini kwa kuwaghilibu na kuwalaghai mpaka wazee kwamba mnawaambia matibabu bure, lakini wakifika hospitali hawapewi matibabu bure. Hii ni kutafuta laana katika nchi yetu. Serikali iseme ukweli na itekeleze. Kama imeshaahidi kutoa matibabu bure kwa wazee, itoe matibabu bure. Kama serikali hii imeshindwa kutoa matibabu bure kwa wazee, iseme imeshindwa, iseme ni kwa sababu zipi, na wazee kwa hekima na busara wawaongoze wa Tanzania kuiwajibisha serikali hii. Kwa haya ni mambo matatu ambayo binafsi nadhani ni vyema wazee wa Chadema mkawa sauti kwa niaba ya wazee wa Tanzania.